Tumepokelewa vizuri sana na mkurugenzi mwenyewe wa TAKUKURU na timu yake yote ya uchunguzi, na tumekubaliana mambo ya msingi ya kwanza, lakini hata hivyo tumemkabidhi sehemu mojawapo ya ushahidi wetu, na Mheshimiwa Nassari kesho ama hivi karibuni yani uchunguzi umeshaanza rasmi, lakini sasa itakuja kufunguliwa jalada rasmi na kazi hii wao wataanza, na wametuambia tusiwe na wasiwasi kabisa. Wao ni taasisi huru ya serikali ambao kazi yao na masuala yao ni kuchunguza hata tetesi ambazo zinahusiana na masuala ya rushwa.
Kutana naye yeye pamoja na timu yake akiwemo mkurugenzi wa investigation wa uchunguzi. Tumekubaliana mambo fulani ya msingi. La kwanza kabisa, tuwathibitishie Watanzania kwamba uchunguzi umeanza rasmi kwa swala la ununuzi wa madiwani ambalo sisi tuna ushahidi usiotia shaka kwamba walikuwa wajiuzulu kumuunga mkono rais, bali walikuwa wanajiuzulu kuunga mkono rushwa. Kwa uchunguzi umeanza rasmi, lakini sasa ili jalada liweze kufunguliwa, maana yake inabidi mimi nije siku ya kesho ama wakati ambao nitaona unafaa, ili niweze kuandika malalamiko yangu rasmi, lakini vile vile na wale ambao nafikiri kwamba nimeshirikiana nao kwenye uchunguzi wa swala hili.
Iringa mjini nako biashara ilifanyika na nina ujasiri mkubwa kwamba leo mhusika mkuu wa biashara ya kununua madiwani Iringa mjini ni ofisi ya RC pamoja na DC na baadhi ya mapolisi. Kwa hiyo hii ilikuwa episode mliona ya Arusha, vilitumika vifaa vya Uingereza, kule Iringa tulitumia vifaa vya Australia. Sasa na sisi tutafungua jalada kama ambavyo mkurugenzi wa TAKUKURU ametushauri. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu tumekabidhi kwenye corridor za serikali na tunataka sheria ichukue mkondo wake. Hii uongo uongo wa kusema kuna watu wanaunga mkono sijui kuna utendaji, tunataka ufike mwisho ili watu wakae kwenye nafasi zao kwa haki na jinsi ambavyo watu waliamua kuwachagua.